Jana njaa imenipiga nusu kuniua, sema geto hamna friji, ningepata taka juisi unajua. Baisa aliacha buku mezani, nikasmile kisha nikajivuta kuamua nipate japo hata vitumbua. Alafu nikakumbuka juzi kuna dili nilipata, nikamwambia mwana leo nitatua. Hapa ndo nina buku tu, hesabu imeshazingua. Sasa niifaje nauli ama msosi bwana dako najua. Nikaona okay, isiwe tabu. Jero acha niupe mwili nguvu kwanza, hayo mengine mbele nitajua. Nikavuta trouser nikavaa ile shati ambayo siipendi ndio safi, zile nzuri zote sijafua.
Wanakuambia ni sedere videngere ina kwefere ni AR asiri na hii ni Kiswahili TV na mimi naitwa Deco B, lakini kama unavyoona niko na mwanangu hapa Rapcha, rapa mkali pia ambaye anatokea 255. E bana Rapcha, vipi?
All day every day fresh
Mambo ni good.
99 everything.
Okay, huko Arusha hivi Rapcha, wewe ni mkazi wa mkoa gani? Ni Arusha kwa sababu watu wakikuangalia katika ile michano wanajua ni mtu wa Arusha. Wewe ni asili yako ni wapi?
Mi home ni Shytown.
Okay.
Home ni Shytown, roho yangu iko Shytown hapa, mwili na akili ndo ninavyo. Kwa hiyo huko ndo home, lakini origin ya wazazi wangu ni Kilimanjaro.
Okay.
Yeah, so hapa kumekuwa na Arusha nimekuwa ni sehemu ambayo nimeanza kuja kuanzia mdogo kwa sababu hiyo ya wazazi kutoka pale. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza walioanza kukaa kabla hawajaenda kule. Kwa kukaa kuna ruti za Shytown hapa tu Moshi, Shytown hapa tu Moshi, hivyo.
Hivi kabla ya kutoka katika mziki wako hapa katikati, kwa watu ambao kumjua Rapcha, Rapcha alihaso kwa muda wa kama miaka mingapi mpaka leo tunamuona Rapcha huyu hapa? Kuna watu wengine wanaona kama Rapcha alitoka kiharaka haraka sana.
Sio, sidhani kama ni haraka, lakini siwezi count ni miaka mingapi exactly, lakini
Au kuwaso muda mrefu, lakini kulingana na umri wako pia watu wamekuwa wanasema hivi.
Still na hustle kwa sasa. Sijui labda hiyo kuonekana nimemaliza kwa hustle itakuwa nimeonekana lini, lakini still na hustle kwa sababu kuna sehemu ambayo nahitaji kufika ambayo ni picha niko nayo tangu ninaanza. Ni muda mrefu nimeanza na mpaka sasa hivi bado naendelea kuchase hiyo dream. Yeah.
Kipaji chako mpaka unaingia kwenye mziki, safari ilikuwa kuwaje mpaka ukahisi mimi na kipaji cha kuimba? Na ulianza pia kufanya mziki na kuanza kujaribu kutizi kipaji chako ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nikiwa mdogo tu nianza ku around, nakumbuka yani kuanzia mdogo kabisa nilikuwa na create tu melody ambazo hazina maana na vitu fulani naimba mimi mwenyewe kichwani, kinakuja random. Kuna melody unakuta random umeitengeneza, afu na baada ya siku kadhaa unaiimba tena kama vile. Ikafika muda ambao nikaanza kujifunza kuandika kupitia nyimbo za watu, naangalia huyu amepanga verse ngapi na mimi naandika hivyo. Nilipoona kabisa kwamba nina kitu, nilianza kuona like nyimbo ninazozisikiliza kwenye radio ninaweza kufanya kama hivyo, na pengine naweza nikafanya zaidi ya ninazozisikia. So hapo hiyo ikanipa confidence ya kuanza kuwasikilizisha watu mpaka nikaanza kurecord nyimbo zikatoka, Mungu akabariki, watu wakaanza kuzisikia. Yeah.
Tukiongelea P-Funk ni producer mmoja mkubwa sana na ana heshima yake, lakini pia tukiongelea record label ambayo inakusimamia au ambayo iko chini yake ni record label pia ambayo ni kubwa sana. Connection mpaka unakutana na P-Funk ilikuwa kuwaje, lakini pia kulikuwa kuna ugumu gani mpaka kukuamini na kuamua kufanya kazi na wewe?
Aliniona Instagram kwa sababu nilikuwa na kama kitu nachoendelea kufanya hata mpaka sasa hivi na promote kazi zangu social media, kwa sababu ni sehemu ambayo inatuconnect watu wengi ambao tuko sehemu tofauti. Kwa hiyo nilikuwa na share kazi zangu na tag watu tofauti. Kuna track ambayo nilifanya kwenye beat yake, nilifanya na Chata, ndio hiyo ilifanya akaniona na akawa amenifollow. Baada ya muda akunifollow pale pale na kunicheck, alikuwa anaangalia tu progress. Nikawa nimetoa mixtape, naendelea kuipromote hivyo hivyo social media anaona, so akawa amenicheck, akanipa namba zake, akaniambia tuongee. Kwa hiyo tayari nimeongea naye akiwa ni mtu ambaye anaamini kwenye kile ninachokifanya, kwa sababu alikuwa ali take time ya kuiangalia progress kwanza ya artist ambaye anamtazama.
Ulishakuaga na idea kipindi hicho cha nyuma kabla ya kufika hapa ulipo, labda siku moja ungeweza kufanya kazi chini ya Bongo Records?
No, ilikuwa sio kitu ambacho nimewahi kukiwaza kiukweli, yeah.
Kwa sio kitu ambacho nimewahi kukiwaza.
We kama Rapcha, kuna ugumu gani pia kwa mtu ambaye tunapoongelea Bongo Records pamoja na lebo zingine, kwa msanii ambaye yuko pale Bongo Records, ni masharti gani huwaga ni magumu sana katika kufanya kazi, inabidi uyazingatie pia sana?
Lebo na haziendeshwi kwa masharti, zinaendeshwa kwa taratibu ambazo zipo kwenye mikataba ambayo mliingia, na mkataba ni kitu ambacho ni makubaliano ya pande mbili, kwamba nimekubali, nimesoma kitu kilichoandikwa, nimeridhia, ndio ninaingia makubaliano. So hamna sio kitu cha masharti. Nafikiri ingekuwa ni masharti isingeweka makubaliano ya pande mbili, ningekataa kuanzia mwanzo. Yeah, so ni terms ambazo zipo ambazo ni makubaliano yetu. Sijajua katika label nyingine makubaliano yao yanakuwaje, lakini kwetu kila kitu kiko sawa kama tulivyoanza toka mwanzo, kama terms ambazo tulikubaliana ndo ambavyo tuna move mpaka sasa hivi.
Tukiongelea ngoma zako zinakuwa zina historia fulani pembeni, tukiangalia Lisa, lakini pia ngoma ya juzi ambayo pia inafanya vizuri, Missed Call. Kikubwa kinachofanya ngoma zinakuwa na story behind ni kitu gani, lakini pia ni kwa nini mziki wako uko katika huo mfumo?
Kinachopelekea track iwe kama ilivyo ni inspiration ambayo imepelekea kuzaliwa ile track. Inspiration ilivyokuja inakuja na namna ambavyo nitaideliver.
Okay.
So ninapopata idea, okay, naona nitaideliver hivi, ndo ambavyo inatakiwa kwenda. Ndio ambapo tunakuwa tunazaa ngoma ya story ambayo sio ya story. Kwa kila track inakuwa hivyo, inapokuja idea, inapokuja inspiration, inakuja na namna ambavyo inataka we approach hiyo idea.
Missed Call.
Yeah.
Idea video ya Missed Call ilitokea wapi? Maana hujaonekana mule ndani mpaka ku create kitu kama kile na kuwepo pia producer mkubwa kule ndani Master J. Ilikuwa kuwaje mpaka ile idea kupatikana na kufanyika vile, mwisho wa siku ngoma ikaenda ikaingia kwenye trend?
Ni correct kidogo hapo, nimeonekana kwenye video. Ukiangalia vizuri, yeah, utaona kuna sehemu ambayo nimeonekana, na idea ya video inaenda kama story ambavyo ilivyo kwenye audio, lakini wale characters ilikuwa ni idea ambayo walikuwa nayo Father P-Funk, ndo aliwaza tuenda tukamtumia Master J, akanishirikisha, nikamwambia, akamcheki, akawa amekubali.
Kidogo kidogo. Okay.
Tukafanya na kumcheki Zailisa ambaye ameplay ile part, ndio tukaweza kukamilisha hiyo project, na tunashukuru watu wameweza kuipokea vizuri. Yeah.
Master J pamoja na Zailisa ni watu ambao pia wako kwenye, wana fan page kubwa, wana mashabiki wao na wana ushawishi wao. Kuna baadhi ya watu wanasema huenda ile video umewalipa hela nyingi sana kuweza kutokea na kufanya kile walichokifanya,
Hiyo inabaki kuwa ni agreement ya sisi na wao. Yeah, kuja kufanya. Nafikiri wao ukipata nafasi ya kuongea nao, kama watakuwa comfortable kukuambia, wataweza kukuambia nini ambacho kiliendelea behind.
lakini mkwanja umehusika pia.
Inabaki kuwa ni makubaliano yetu sisi na wao.
Rapcha, tukuoni sana kwenye mahusiano pia, uko behind sana, ni haujawekaga public baby mama ambayo huenda uko nayo. Tumeshuhudia baadhi ya wasanii pia wanatengeneza mahusiano ili waende zaidi.
Public sijajua unaitafsiri vipi, kwa sababu kama manzi yangu ninayetoka naye washikaji zangu wanamjua.
Mashabiki tuone picha picha Instagram kule unamposti mkiwa mnacheza,
Akija kama hivi mtaani, machizi wa mtaani wanamjua, boda boda wanaweza yani wanamfahamu akija. Public ya namna gani labda ambayo natakiwa niiweke ili ionekane nimeweka public?
tuone pale Insta kidogo mnaposti picha mkiwa wote mnacheza cheza.
Hapana, mahusiano yangu hayako yani ni kitu ambacho sio public, sio siri lakini ni private. Yeah, hivyo simple, sio siri lakini ni private.
Ni kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu tu niko comfortable hivyo.
Haujawaza labda ingeweza kupigisha mziki wako hatua, labda pengine ungekuwa unayaweka public zaidi?
Sidhani, nafikiri kinacholeta impact kwenye mziki wangu ni mimi mwenyewe ninavyoamua nifanye nini, ninachoamua nifanye muda gani, ndo kinacholeta impact. Kuna track ambazo nimefanya zimefanya vizuri sana na bila kuhusisha na mahusiano.
Yeah, so ni kitu kipo.
Upande wa familia inaweza ikawa inachangia pia kutokuweka mahusiano wako wazi, labda familia uliotokea hairuhusu vitu kama hivyo, au walishakukataza labda utakapoingia kwenye mziki tusione vitu kama hivyo.
Amna, hapana, sio kweli. Familia ni haiwezi, sijai kukaa mimi na mama tukaanza kuongea labda yani kuhusu mahusiano. Sio story ambayo tushai kupiga. Wewe unajua katika familia za Kiafrika sio kitu ambacho ni common sana.
Umri pia, kwani sasa hivi una miaka mingapi mpaka labda unaficha sana, labda umri unaweza ukawa pia unakukwamisha?
Na kuna watu wameonyesha mahusiano yao wako wadogo zaidi yangu, mimi ninaingia miaka 25 sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Aha, niambie pia tutarajie siku moja kukuona kwenye record label kubwa zaidi ya Bongo Records?
Wapi?
Ziko nyingi.
Ipi?
Ziko nyingi sana tukiongelea kuna South Africa pale ziko lebo kibao. Ili mziki wa Rapcha siku moja uwe mkubwa zaidi. Tutarajie vitu kama hivyo labda.
Imani yangu ipo hapa nilipo. Na kitu chochote ambacho nitaweza kuongeza kama ni team itakuwa ni kwa ajili ya kuweza kumove sehemu fulani, kama ni record deal ambayo inaweza ikawa imekuja katika label ambayo label ikawa imeingia, kwa sababu ni independent label, kwa hiyo inaweza ikaingia kwenye deal na label yoyote kubwa. So ni kitu ambacho nitakuwa down kufanya.
Wasanii gani wa hip hop unawasikiliza sana?
Wasanii wa hip hop ninaowasikiliza ni wengi, lakini sio wengi sana, kwa sababu sio wengi wananipa.
Tajia at least wachache.
Nasikiliza watu wachache sana ambao kwa sababu feeling ambao mimi napenda namna ambavyo na feel nikisikiliza verse kali au nikisikiliza mtu anapita verse kali. Hiyo imefanya nitenge sana watu wengi ambao ninawasikiliza na nimebaki na watu fulani ambao wachache ninawasikiliza. Siwezi kuwataja wote. Yeah.
Kama ungepata uchaguzi labda wa kufanya kolabo na wasanii wanaoimba ukaekewa Alikiba hapa na Diamond, yupo ungeona ukifanya naye kolabo mziki wa Rapcha mashabiki zako watapata ile ladha ambayo inatakiwa wapate?
Yeah. Yeah. Ambaye angeweza kukaa na mimi tukapata time tukaongea before tuka record project, ambaye tunaweza tukakaa tuka arrange namna gani ambavyo tunaweza tuka promote project, ambaye tunaweza kuna kitu yani tunaweza tukatengeneza kizuri, tuka take time tutengeneze kitu tofauti na hapo sihitaji kufanya na yoyote. Yeah.
Yupi unamsikiliza zaidi? Huenda labda ushapitia pitia nyimbo zake sana.
Wote nawasikiliza bro. Ni Diamond ameanza, Kiba ameanza zamani zaidi. Diamond ameanza around 2009, so nimegrow namsikiliza. Na appreciate kile walichokifanya, ni kitu ambacho sio kila mtu amefanya kwa sababu sio rahisi. Yeah, lakini when it comes to art na kutengeneza sanaa, yani tutengeneze kitu kama wimbo, tunakutana kama artist.
Okay.
Kwa kuna namna ambavyo mimi kuna mazingira ambayo nakuwa comfortable kufanya kazi na yeye kuna mazingira anakuwa comfortable kufanya kazi. Kuna namna ambavyo kuna vitu vikiwepo mimi siwezi kuwepo kwenye hiyo project, na yeye kuna vitu vikifanyika hawezi kuwepo kwenye hiyo project, so inabidi tukutane hapo wote.
Baby mama gani pale Dar es Salaam uwaga ni ndoto ya Rapcha siku moja atoke na ile pisi, uwaga ni kali sana, ningepata nafasi hata nikaingia naye kwenye mahusiano ningefurahi sana siku moja.
Ningeweza kumention lakini moment ningemtaja naenda jela saa 10.
Ni mke wa mtu.
Ila wewe jua tu ningeweza, yupo ila ningemtaja sitoboi saa 10 niko ndani.
Kwa nini? Ni mke wa msanii?
Hivyo bro. Sio, sijui.
Kitu gani labda kinafanya useme saa 10 ungejikuta uko jela?
Yeah, kwa sababu nikimtaja tu yani noma yake ambayo itaweza kuwa. Kwa sababu feelings ni vitu ambavyo vipo unconditional.
Si swala la hisia, lakini
Kwa hiyo vipo ndio hivyo, yani iko inakuwa vizuri zaidi nikimtaja kuliko inakuwa vizuri zaidi nisipomtaja kuliko nikimtaja. Yeah.
ni kwa nini?
Easy, naona iko salama zaidi hivyo.
Kwa nini direct umesema naweza nikajikuta niko jela?
Kwa sababu ya impact ya baada ya kumtaja.
Okay.
Yep.
Okay, mwaka 2024 kwenye mziki wako kuna mipango gani pia na mashabiki zako wajiandae kupata kazi gani kubwa zaidi ya ambazo tumeziona?
Ni kuendelea kusafiri na ku navigate na growth ya Rapcha kila siku, kuendelea kuangalia namna ambavyo ana tap in kwenye aina tofauti za music, kuendelea ku create music. Yeah.
Hicho.
Ujio wako wa Arusha, idea kubwa ilikuwa ni nini, na ni tamasha au kuna kazi imekuleta?
Mbali na kupamiss kuwepo huku kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo ina energy nzuri, kuna kazi pia ambazo zimefanya niwe huku na siko peke yangu, tuko as a team wote.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho kabisa.
Yep.
Kuna msanii yuko hapa Arusha anaitwa Fidovato.
Yep.
Unamzungumziaje? Huenda labda ulishasikia nyimbo zake, umekutana naye, au unamzungumziaje huyu jamaa?
Yeah. Yep. He is a brother, ni brother ambaye nimemfahamu kwa muda kabla hata sijaanza kukutana naye. Yeah, na movement zake ambavyo zinaenda ni vizuri, nimebahatika pia kufanya naye kazi ambayo bado haijatoka. Yeah, na hata mwaka jana nafikiri kwa na moja ya track za rap kubwa zilizotoka.
Chuga hiyo.
Yeah, Chuga hiyo, yeah. So yuko kwenye progress nzuri. Yeah, na appreciate kazi anazozifanya.
Sasa mashabiki zako kutokea AR wanakutazama, lakini leo niko na Rapcha. Rapcha, tuache na kakitu kadogo basi. Una mashabiki wengi sana pia. Unajua upande wa michano wanakukubali sana. Okay.
Jana njaa imenipiga nusu kuniua, sema geto hamna friji, ningepata taka juisi unajua. Baisa aliacha buku mezani, nikasmile kisha nikajivuta kuamua nipate japo hata vitumbua. Alafu nikakumbuka juzi kuna dili nilipata, nikamwambia mwana leo nitatua. Hapa ndo nina buku tu, hesabu imeshazingua. Sasa niifaje nauli ama msosi bwana dako najua. Nikaona okay, isiwe tabu. Jero acha niupe mwili nguvu kwanza, hayo mengine mbele nitajua. Nikavuta trouser nikavaa ile shati ambayo siipendi ndio safi, zile nzuri zote sijafua, nikaishi nalo tu, alafu nikachafua na ingia zangu kwenye gari, mlangoni konda na nisanua. Kuna siti moja empty lobakia iko pale kati, da sema mwana una bahati unajua. Nikamuelewa pale macho yalipotua kwenye siti lobakia. Ah, wewe leo mtanitambua, huyo demu alivyo mzuri jua, hata demu mwenzie angemuona angetamani kuwa mwanaume unajua.
Hatari sana.